Asifiwe Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu ni mtakatifu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni muweza, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni mwenye fadhili sana, katika jina la Yesu. Habari tena za siku hii ni siku nzuri na njema. Tunamshukuru Mungu tunapoenda kumaliza wiki. Tumebakiza siku ya kesho ya Jumapili. Bwana Mungu aendelee kutuangazia neema na rehema na fadhili zake. Yesu aendelee kuwa mfadhili wako. Yesu aendelee kuwa mdhamini wako. Endelea kutaja hayo, kuomba hayo, na Bwana anatulinda, na Mungu ni mwenye neema na rehema. Ukawe na Jumamosi nzuri na ukamalize wiki vizuri, kwa faida, kwa baraka na kwa kumshukuru Jehova Bwana. Amina. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, asante kwa neema yako. Baba mwenye nguvu zote na uweza, tunakushukuru tena na kukuhitaji. Fadhili zako na rehema zako ninaomba zikaendelee kuwa pamoja na sisi kila wakati na kila saa. Wewe ni mkuu sana na mwema. Asante tangu Jumatatu mpaka leo ni Jumamosi, na kesho, siku ya kesho Jumapili, tunaamini neema yako inatufikisha na mkono wako utatusaidia ili yale mapenzi yako yaendelee kutimizwa, nasi tuitende kazi yako Jehova Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wasikilizaji, watazamaji, wape nguvu na uwezo tena. Endelea kuwa wafadhili, mfadhili, na endelea kuwa mdhamini wao kwenye familia zao, kwenye maisha yao, kwa kila jambo, kwa kila hatua. Wewe Mungu Baba mwenye enzi yote, mwenye utukufu na nguvu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba tuongoze sasa katika kuendelea kutafakari na kujua na kuelewa maandiko haya matakatifu. Amen. Karibu, tunaendelea tena. Kumbuka kwamba tunapaswa kumkabidhi Bwana njia zetu zote na mawazo yetu. Mkabidhi Mungu mawazo yako yote na njia zako, ndivyo Biblia inavyotuelekeza, ambayo ndilo neno la Mungu, ndio sauti ya Mungu, ndio dira yetu, kiongozi chetu katika roho. Anasema tumkabidhi Bwana njia zetu zote, mawazo yetu tumkabidhi yeye, na tuendelee kuona hatari na hasara na uharibifu unaokuwepo tunapotegemea akili zetu wenyewe, tunapotumia mawazo yetu wenyewe, tunapokwenda kwa njia zetu wenyewe. Biblia inatuonyesha hasara na maangamizo yanaweza kutokea. Twende tuone kuanzia kwenye kitabu kile cha Hesabu 16. Hesabu 16, habari za Musa, habari za wana wa Israeli pamoja na wengine ambao walikuwa wameteuliwa hapo na mambo yaliyotokea ni nini? Sura ya 16, ngoja nianzie mstari wa kwanza niendelee mpaka ule wa tatu, alafu nitasoma ile mingine ya kule mbele. Kuna mingine nitaiacha. Anasema, basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatwaa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Reuben, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule, yani walikuwa wameteuliwa katika kundi hili, katika taifa wa mkutano, wateule wa mkutano, watu wenye sifa, walikuwa wana sifa. Wakainuka mbele ya Musa, wakainuka mbele ya Musa, wakasimama. Maanake kuna mpango waliupanga, kuna jambo walifanya. Wakainuka mbele ya Musa, nao wakakusanyika kinyume cha Musa, wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Wakainuka kinyume cha mkutano, kinyume au kiseme kinyume cha viongozi, kinyume cha ambao walikuwa wamepewa jukumu la kuongoza, la kusema, la kufanya yote. Wao nao wakasimama kinyume, wakatumia akili zao, mawazo yao, mitazamo yao, na wakatengeneza mipango ya kwao kinyume na Musa na Haruni.
Hawa ni watu ambao walikuwa wameteuliwa, nao walikuwepo ni watu wenye sifa katika kundi hili au katika kanisa hili la Mungu au katika hili taifa la Mungu, watu ambao walikuwa wamepewa nafasi, lakini waliokuwa wanajulikana kuwa viongozi na ambao walikuwa wawaongoze na kuwapeleka panakotakiwa ni Musa akishirikiana na Haruni. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuambia, ninyi inawatosha. Maana yake sasa basi, sasa na sisi tunaweza kufanya, sasa na sisi tunaweza kwenda. Kwa hiyo wakawa na mawazo ya kwao, wakawa na fikra zao wenyewe, wakapanga ya kwao ambayo ilikuwa ni kinyume. Sasa mstari wa 8 anasema Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi, yani akaanguka kifudifudi, akaenda akapiga magoti, akapomoka kifudifudi. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Twende mstari wa 8. Musa akamwambia Kora, sikilizeni. Akamwambia Kora, sikilizeni basi, enyi wana wa Lawi, je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kumtumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wa wana wa Lawi pamoja nawe? Ni swali wakaulizwa. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Haya, mstari wa 11. Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana na Haruni. Je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia? Musa anawaambia sasa, ninyi mmefanya jambo lililo kinyume na Bwana, mmekusanyika kinyume cha utaratibu, mmefanya nje ya mapenzi ya Mungu, mmetumia akili zenu, mmetumia utashi wenu, mmetumia maarifa yenu, mbinu zenu, mmekusanyika, na mbona mnanung'unika? Sasa ukiacha kuitumia njia ya Bwana, ukiacha kumkabidhi Bwana mawazo yako, ukiacha kumgoja Bwana afanye, kinachoendelea ni taratibu za kwako mwenyewe, na kitakachotokea ni manung'uniko. Hapa wakanung'unika. Musa anawaambia, mbona mnanung'unika juu ya Haruni? Yeye ni nani? Kwa nini? Amefanyaje? Mmekusanyika kinyume cha Bwana. Maana yake walipanga kivyao vyao, walikusudia kivyao vyao, walienda kwa njia zao wenyewe, waliamua kwa mipango yao wenyewe. Twende tuone nini kinatokea. Twende mstari ule wa 20. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja, ili nipate kuangamiza mara moja. Mungu amekasirika kwa sababu watu hawa walitumia akili zao, mawazo yao, wakachukua njia zao wenyewe, na Mungu anakasirishwa, nao wakawa wamenung'unika. Manung'uniko ni dhambi. Kule mbele tena nitasoma, utaona inaeleza kabisa manung'uniko ni dhambi. Na anasema sasa Bwana amekasirika. Mungu anawaambia Musa na Haruni na kwamba jitengeni ninyi mkaondoke katikati yao, katikati ya mkutano, ninyi mpate, ili nipate kuangamiza mara moja. Yaani maanake ni hasira, kuona kuangamiza mara moja, maanake anataka kuwamaliza haraka, kwa sababu hasira imewaka, hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu imewaka. Shida ni nini? Walijichagulia, walijiamulia.
Ni hatari. Mungu anasema atawaangamiza. Kwa hiyo unapotaka kufuata njia zako mwenyewe, unapotaka kwenda kwa mipango yako na mawazo yako mwenyewe, kwa njia ya kwako mwenyewe, Mungu ataacha na maangamizo yatatokea. Kwa hiyo yatupasa kumkabidhi njia zetu, mawazo yetu, nia zetu, ili yeye awe mtawala, atuongoze, atusemeshe, atuambie cha kufanya. Twende tuendelee mbele tena, mstari wa 28. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote. Sikiliza sasa, anasema kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Musa anawaambia sikutumia akili yangu mwenyewe. Sasa Bwana ajidhihirishe, Bwana ajifunue. Unajua, acha pale ambapo watakukataa, watakupuuza au watakuona kama vile wewe unajivuna au sijui kitu gani. Acha Bwana ajitokeze sasa, waambie ngoja Mungu ajidhihirishe mwenyewe, kwamba sikutumia akili zangu, sikutumia mawazo yangu, wala haikuwa mipango ya kwangu, bali ni mpango wa Mungu mwenyewe. Acha Mungu ajifunue, acha Mungu ajidhihirishe, acha Mungu atokeze. Ndipo Musa anawaambia ngoja mjue kama nilitumia akili zangu au ilikuwa ni sauti ya Bwana, ni uongozi wa Bwana, ni maelekezo ya Mungu kweli kweli. Nyakati nyingine, wakati mwingine ukiwaambia watu Mungu ameniambia, Mungu ameniongoza, watu wanaanza kusema imekuwaje? Ni kweli? Watu wanakuwa na mashaka. Mungu anasema, Mungu anaongea, Mungu anatuelekeza. Mungu wetu si Mungu aliye kimya. Musa akawahakikishia kwamba yeye alikuwa hajatumia akili, hakutegemea akili, ila alikuwa anaongozwa na Mungu, alielekezwa na Mungu. Na watu hao kwa sababu walikuwa wamependa kutumia akili zao, maarifa yao na njia zao wenyewe, maangamizo yalikuja. Musa anawaambia ngoja muone, ngoja muone kama mimi kweli nilitumia akili zangu. Anasema kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafanyavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Maanake anawaambia ngoja, ishara zitatokea ili mjue kwamba sikutumia akili, ila nilimtumia Bwana, nilimsikiliza Mungu. Mtaona mapatilizo au ishara zitakazotokea, aina ya kifo, aina ya mapigo yatakayotokea, mtayaona, mtajua kwamba ni Bwana na kwamba ninyi hamkusimamishwa, hamkutumwa na Bwana. Jihadhari sana kutumia akili zako, kwa sababu kinachoendelea au kitakachotokea ni manunguniko, na baada ya manunguniko ni hasira ya Mungu itawaka, na hasira ya Mungu ikiwaka, maanake maangamizo yatatokea. Twende tusonge mbele kwenye Hesabu hiyo hiyo, kitabu cha Hesabu sura ile ya 21. Ona sura ile ya 21. Mara baada sasa ya Israeli kupewa uwezo wa kumpiga Mkanaani mpaka na jina. Sura ya 21 inaeleza vile Israeli walipewa nafasi wakampiga Mkanaani, wakampiga mpaka wakamwondosha na mahali pake pakafutwa na jina likabadilishwa, pakaitwa mahali hapo Horma, pakaitwa mahali hapo Horma. Sura ya 21 inaeleza Bwana akasikiliza sauti ya Israeli, akawatia Wakanaani mikononi mwao, nao wakaharibu wao na mji wao kabisa, na jina la mahali hapo likaitwa Horma, likaitwa Horma. Mstari ule wa 4 anasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Sham ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakaumwa watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa Wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe, utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu, alafu Bwana akamwambia, tengeneza nyoka ya shaba. Hii inaendeleza, ni mwendelezo wa kunung'unika na kuchukua akili zao na mawazo yao na kuacha kumsikiliza Mungu aliyekuwa anasema nao kupitia Musa, kupitia Aroni, au kuendelea kumfuata na kuona. Musa anawaambia, je, mnaona ni jambo dogo Mungu kututoa katika maangamizo ya Misri? Mnaona ni jambo dogo kutuhamisha kule tulikokuwa kwenye mateso? Mnaona ni jambo dogo? Nirudi kule nyuma, sura ya 16. Je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake? Ukiendelea kusoma kule mbele, anaeleza hiyo pia kwamba je, ni jambo dogo, mstari wa 13, je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi, kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wakajikuza wenyewe, uwe mkuu juu yetu kabisa. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo walikuwa na manunguniko, na Musa anauliza, hivi mnaona ni jambo dogo mambo Mungu aliyotutendea? Lakini mnaona ni jambo dogo hata Mungu kuamua kuwachagua na kuwapa nafasi? Na ndipo sasa mambo haya yanapoendelea, wanafika mahali manunguniko yanaendelea kwa sababu ya kutumia akili zao na njia zao wenyewe na mawazo yao wenyewe, alafu mapigo yanatokea na wananungunika. Wameshapewa ushindi, wananungunika. Yaani wamewapiga watu hawa na wakasema tunaweka nadhiri kwamba ukitupa kuwapiga. Sasa Mungu akawasikiliza akawasaidia. Lakini bado walionyesha kuendelea kuwa na manunguniko. Manunguniko ni mabaya, manunguniko ni dhambi. Wanasema tumenungunika na sababu hiyo ni dhambi tumeifanya. Tumemkosea Mungu, tumemkosea na Musa pia. Tunaomba utuhurumie, tunaomba utuombee msamaha kwa Mungu. Na Musa akawaonea huruma. Bwana alituma nyoka zikawa zinawang'ata. Mstari wa 6 anasema Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi, watu wengi wakafa. Sasa wako Mungu amekasirika pia, kwa sababu anaona watu wana manunguniko, hawataki kutumia akili zao kufikiri vizuri juu yangu, hawatumii kuwaza mambo niliyowatendea, miujiza niliyowatendea, nilivyowasaidia, nilivyowakinga, nilivyowaponya. Sasa ngoja niwaonyeshe kidogo, niwaonyeshe kipigo kidogo. Usipende kunung'unika wala kutegemea akili zako wala njia zako mwenyewe, kwa sababu hasira ya Mungu itawaka. Akaruhusu nyoka, akaruhusu wakafa, wakapigwa na mateso ya nyoka, wakafa wengi, wakafa watu wengi. Ni kwa sababu waliacha kumtegemea Bwana, wakategemea akili zao wenyewe, wakaenda kwa njia zao wenyewe. Walipatwa na taabu, walipatwa na shida, na shida kubwa iliendelea kati yao. Basi tutumie akili zetu vizuri, ila tusitegemee akili zetu, tumtegemee Bwana Yesu. Tutumie vizuri kuwaza mawazo, lakini mawazo hayo ndani yake yawe na muunganiko na Bwana. Tusiyatamani matokeo ya akili zetu pekee, ila akili iliyochanganyika na neno la Mungu. Tuunganike na neno, tuviunganishe ili neno la Mungu lipate nafasi kwenye akili zetu. Neno la Mungu lichukue nafasi kwenye akili zetu, tusije sisi tukachukua nafasi au tukaenda kwa akili zetu wenyewe, tukazitegemea akili zetu wenyewe. Ni hatari sana katika maisha na mbele za Mungu ni machukizo. Ezekiel sura ile ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ezekiel 13 mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu nitasoma na ule wa 17. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, uwaambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana. Narudia tena mstari wa kwanza na wa pili. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, waambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. Watu wanaotumia mioyo yao, wanaotumia akili na fahamu zao wenyewe kutabiri, na ni kitu ambacho hata sasa kipo. Wako watumishi ambao wanafanya utumishi kwa akili zao, kwa njia zao, wanakwenda kidini kidini, yaani wako kidini zaidi, wako kidini zaidi, wako kimaslahi zaidi, wapo wanaangalia njia zao wenyewe, wanamtumikia Mungu kwa njia zao wenyewe, wana ubunifu wa kwao ambao si wa Bwana au Mungu hajahusishwa. Mungu anakasirishwa na jambo hili, na ndipo Mungu anamtuma mtumishi, anamwambia tabiri juu ya hawa watu wanaotoa utabiri, unabii wa uongo au unabii ambao ni akili zao wenyewe, ni maono yao wenyewe. Ni hatari sana kutegemea akili na mawazo yetu wenyewe. Ndio tunaona madhara yanayotokea, na kwamba Mungu anasema uwaambie kwamba sijapendezwa. Angalia mstari wa 17. Mungu apendezwi, maanake anapomtuma mtu maanake hajafurahishwa. Mstari wa 17 anasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, ukaseme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viuno vya vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mnaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Anawaambia, hebu tabiri juu ya hao watu wanaotumia akili zao wenyewe kutabiri, na kwamba wanatumia mawazo yao na mipango yao kufanya wanayoyafanya. Pale kwenye sura ile ya 13 mstari ule wa kwanza na wa pili na wa tatu ameonyesha hilo la kwamba wapo watumishi, wapo watu ambao wanatumia mawazo yao, akili zao kutabiri. Kwao wanategemea kile walicho nacho bila kumshirikisha Mungu. Unajua Mungu ndiye aliyetupa vyote. Kwa hiyo tusivitegemee tulivyopewa na Mungu, tumtegemee Mungu aliyetupa vyote. Mungu aliyetupa akili, Mungu anayetupa mawazo, Mungu aliyetupa umwili, Mungu aliyetupa kufanya, kutenda, Mungu anayetupa maarifa. Tusiyategemee hayo tukaacha kumtegemea yeye. Kwa maana nyingine tutakuwa tumejitosheleza, tumejitenga, tumemwacha. Usimwache Bwana, ukimwacha atakuacha. Tusimwache Yesu, tukimwacha atatuacha. Tuendelee kumng'ang'ania yeye, atusemeshe yeye, atuongoze. Bwana akubariki. Endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio dari akukweze. Endelea kusubiri akuambie. Endelea kumtegemea Bwana na kutumia sana jina lake, damu yake na neno lake, ili tupate matokeo mazuri. Tusitegemee akili zetu zitupatie matunda au mawazo yetu yakatupatia matokeo. Tunatamani kuona matokeo yanayotokana na wazo la Mungu na mapenzi ya Mungu. Hiyo itakuwa ni furaha kwa Bwana kabisa. Basi endelea kumtegemea na kumtazama Bwana. Wenye kutegemea akili zao wenyewe, Mungu anawaficha. Mungu anawaficha ambao wanategemea akili zao wenyewe, ambao wanategemea mawazo yao wenyewe na wanajiona wamejitosheleza.
Mungu atawaficha mambo mengi. Mungu atawaficha siri zao. Hebu tuangalie Luka sura ile ya 10 mstari wa 21. Luka sura ya 10 na mstari ule wa 21. Neno la Mungu hapo linatufundisha kitu kizuri tena. Luka 10:21. Anasema saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Amina. Haleluya. Yesu anasema nakushukuru Mungu Baba wa mbingu na nchi, kwa sababu mambo haya, mambo yaliyo mazuri makubwa ya miujiza, mambo ya siri za ufalme wa mbinguni, umewafunulia watu wanyenyekevu, watu walionyenyekea, watu ambao wameamua kunifuata. Umewafunulia na umewaficha wale ambao wanajifanya wanatumia akili zao na hekima zao. Ukitegemea akili zako na hekima yako mwenyewe, mpendwa, utafichwa. Kuna mambo utafichwa, hutayajua kwa Mungu, kwa Yesu hutajua, na matokeo yake utapotea, utadumbukia katika mashimo, utakuwa kipofu. Na kipofu huwa bila kupata wa kumsaidia atatumbukia shimoni. Lazima upate mwenye macho. Yesu anatupa macho ya kuona, na anasema walio na akili na hekima zao wanapozitumia, maana yake wamejitenga na Mungu na wanafichwa wasijue, wasitambue, wasielewe mapenzi ya Mungu, kusudi la Mungu na shauri la Mungu. Si umeelewa hapa kwenye hii Luka sura ya 10 mstari wa 21? Mungu akusaidie sana na mimi tuendelee kujua. Yesu anasema umewaficha wenye hekima na akili, umewaficha. Kwa hiyo imempendeza Mungu wale wanaopenda kumtumia Roho wa Mungu, ambao hawategemei akili wala mawazo yao wenyewe na njia zao wenyewe, hao Mungu anafurahishwa nao, anawafunulia. Naamini unapenda Mungu aendelee kukufunulia. Basi endelea kunyenyekea kwake, endelea kumtumia yeye, kumtegemea yeye, endelea kumtegemea Yesu zaidi, kulitegemea neno lake zaidi, ili upate kufunuliwa mafunuo ya kimbingu, na ambapo utazipata ishara na miujiza na mambo makuu yatatokea kwako, kwa sababu umemtegemea Bwana. Hujazitegemea akili zako wala mawazo yako wala njia zako, bali Bwana, na yeye atakujalia kuona mengi, kufahamu mengi, kujua mengi ambayo wengine hawatayajua, wale ambao wanajitegemea wenyewe, wamejitosheleza, wamejaa kiburi, wamejaa mawazo yao na akili zao wenyewe. Basi tumtegemee Bwana, tumuombe atusaidie akili zetu, mawazo yetu, ili yapate ufahamu wake na ufunuo wake, tujue namna inavyotupasa kufanya na kuenenda, ili tufanikiwe na tumtukuze yeye aliye Baba Mungu mwenye nguvu. Mungu alibariki neno lake, akubariki na kukujaza zaidi ya hapo uliposikia. Endelea kupata ufunuo zaidi. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana kwa Yesu Kristo, nawe utakwezwa. Mungu akubariki milele. Twende tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakushukuru. Asante kwa uaminifu wako na kwa ukuu wako Mwokozi. Asante kwa ajili ya pendo lako, maana umetupenda, umetuangalia kwa huruma na rehema. Ninaomba utujaze neema yako. Naomba fikra zetu zijazwe na neno lako, akili zetu zijazwe na nguvu zako, ziwe ni akili safi, akili zilizojaa mapenzi ya Baba, sauti ya Bwana. Ninakushukuru Mungu mwenye uweza na nguvu. Ninaomba utusaidie, uwasaidie watu wako, vijana, wazee, waume kwa wake. Utujaze neema yako, sauti yako na neno lako.
Tusitegemee akili zetu wala mawazo yetu wala elimu wala fedha wala utajiri wala chochote, lakini tukanyenyekee chini ya mkono wako. Naomba gusa mtu huyu ambaye alijitosheleza mwenyewe, sasa anyenyekee kwako, arudi kwako. Ninaamuru kabisa na ninakataa manung'uniko kwa jina la Yesu yasikae katikati ya wana wa Mungu. Nafukuza roho ya manung'uniko kwa jina la Yesu. Naikemea roho ya manung'uniko kwa jina la Yesu. Na hii inatokana na mtu anayetegemea akili zake na mawazo yake mwenyewe. Anafika mahali anakwama. Baba, ninaomba utusaidie. Na wale waliochoka kwenye njia, wamechoka kwa sababu walitumia akili zao wenyewe, wamechoka kwa sababu walitegemea maarifa yao wenyewe. Leo ninaomba ukawaponye Bwana. Leo ninaomba ukazitakase nafsi na akili zetu, ili zikutumaini wewe, zikungoje wewe. Katika jina la Yesu ninaivunja kabisa ile kazi ya adui na mipango ya adui kwa jina la Yesu, ambayo imetengenezwa, imekusudiwa kushambulia, kudanganya na kuchosha watu wako. Bwana Yesu, ninaomba nguvu yako ituvute ili tuendelee kutumia mawazo ya Mungu na akili safi inayotokana na mapenzi yako, tusije tukachoka njiani. Bwana, ninaomba rehema na neema na fadhili zako na uweza wako na nguvu zako. Wale waliochoka kwa sababu wametumia akili zao, wametumia fahamu zao, mawazo yao wenyewe, wametumia nguvu zao wenyewe, sasa wamefika mahali wamechoka. Ninaomba uwaguse kwa neema yako, ukabadilishe hali zao, ukaondoe kile ambacho Bwana kimewashurutisha, ukaweke cha kwako sasa, akili za moyoni ukaweke sasa, Roho wako, Roho Mtakatifu akaseme nao, akaseme na sisi pia sote watoto wako, pale tulipojiendesha au kujipeleka wenyewe. Sasa Bwana, naomba utuongoze wewe, utupeleke wewe. Tusamee pale tuliponung'unika. Msamee msikilizaji, wasikilizaji, watoto wako hao waliponung'unika, walipoenda kwa njia na akili zao wenyewe. Baba yangu, Mungu wangu, naomba rehema zako na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Neema yako Mungu wa neema na rehema zako Mungu wa rehema zikawe pamoja na watoto wako, watu wako sasa na milele, katika jina la Yesu Kristo, mfalme mkuu mtakatifu. Ninaomba yaguse maisha ya watoto wako, ninaomba yaguse maisha ya watu wako, gusa fikra na fahamu zao katika jina la Yesu. Bwana, utuondolee kwenda kwa mipango yetu wenyewe, utuvute kwako, tuifuate njia yako. Ninaomba rehema zako juu yetu, ninaomba na neema yako itusaidie katika jina la Yesu Kristo, katika uweza wa nguvu zako. Ponya nafsi hii, ponya mtu huyu, gusa maisha yake, bariki, tubariki e Bwana, katika jina la Yesu. Baba, msamehe aliyenung'unika na malaumu aliyokuwa nayo, naomba muondolee, naomba tuondolee. Damu yako Yesu ikanene mema, na sauti yako Bwana ikaseme naye tena, akaendelee kuyajua mapenzi ya Baba, akayafuate hayo mapenzi ya Baba. Yesu, asante kwa neema yako. Roho wako mwema aendelee kuenea katika kanisa na katika taifa letu na katika familia zetu. Oh, gusa Bwana, ili tutegemee sana neno lako, tulitegemee jina lako Yesu, tulitumainie jina lako na damu yako na uweza wako wa kufufuka, maana hapo ndipo ushindi wetu. Mapenzi yako yakatimizwe na nguvu zako zikatawale. Wewe ni mkuu sana, Mungu wetu mtakatifu na Baba wa rehema na neema. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba, ninaomba uponyaji kwa wale walio wagonjwa, kwa wale walio na udhaifu. Naikemea roho ya magonjwa, nguvu za magonjwa ziachie, hata wale walio mahospitalini na majumbani. Ninaivunja nira ya magonjwa, ninaivunja nira ya mauti, ninaivunja nira ya urithi wa magonjwa, ninakemea vitu vya ufalme wa giza, ninaharibu kwa jina la Yesu. Unaweza ukaweka mkono pale ambapo pana shida, au kama ni mwili mzima basi weka tu kwenye kifua. Sasa damu ya Yesu ikuponye, damu ya Yesu ikuponye, damu ya Yesu inakuponya sasa hivi, damu ya Yesu inakuponya sasa hivi kwa jina la Yesu. Nguvu za magonjwa toka, nguvu za majini toka, mapepo achia, toka, achia huyo mtu, toka, achia nafsi yake, Awe mzima, afunguliwe, awe huru kabisa. Sasa apokee uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiza na mauti toka, achia huyo mtu. Baba, asante kwa huruma zako ni nyingi na fadhili zako ni kuu. Ninaomba gusa maisha ya huyu baba, gusa maisha ya huyu kaka, naomba gusa maisha ya huyu dada. Yesu, naomba gusa maisha ya huyu mama. Yesu, naomba gusa maisha ya huyu mtoto, gusa maisha ya hii ndoa, huyu mtu apate kuponywa, afunguliwe, apate kuwa huru na salama, atembee katika nguvu na uweza wako, ayaishi mapenzi ya Baba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Giza la mauti toka nje, achia, funguka, uwe mzima sasa, tembea nuruni mwa Bwana. Yesu aendelee kukujaza uzima na nguvu zake. Majini, mapepo, uchawi, yeyuka, uvimbe, yeyuka, potea, toka, achia wana wa Mungu, achia watu wa Mungu, wewe adui, kwa jina la Yesu. Nguvu za uharibifu toweka katika jina la Yesu. Bwana akujaze akili safi za moyoni, akujaze maarifa ya mapenzi yake, akujaze neno lake. Jazwa kwa kuendelea kulitafuta wewe pia. Endelea kumtumikia Bwana, endelea kuona furaha ya Bwana, pata ushindi kwa jina la Yesu. Songa mbele, endelea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, vutwa karibu na Bwana Yesu, endelea kutembea karibu na Bwana Yesu. Vutiwa uzima, uponyaji, afya, baraka, ushindi na mafanikio kwa jina la Yesu. Kwa hiyo damu yake inayotuvutia karibu, inayotuvuta karibu, inayotukomboa, iliyotukomboa, inayotenda makuu, itakayotenda makuu sasa na hata milele. Amen. Mbarikiwe na neema ya Kristo iongezeke kwako. Amina, amina. Karibu tena, kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel hii Elimlinzi Mbise. Kama hujafanya hivyo, basi naomba ufanye hivyo. Kumbuka kushare, kumbuka pia kulike hapo, kumbuka kucomment kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu sana katika hayo, na Bwana Yesu akubariki. Nikupe pia namba za simu ambazo unaweza ukatumia kwa sadaka na kwa mawasiliano mengine. Kama unahitaji maombezi kwa njia ya simu pia, basi unaweza ukatumia namba hizo. Namba ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Nairudia tena 0787 62 75 91. Ya Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena ni 0762 282 439. Bwana kuangazie nuru za uso wake sasa na hata milele. Amen.